Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Pius Lutumo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani. Waandaaji wa shughuli hii ya leo niwapongeze sana, niwapongeze sana viongozi wote, na pongezi hizi ni namna gani mmeweza kujali na kuona ninafaa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu wa urasimishaji. Nimefurahishwa sana na risala kwamba kumbe chama hiki ni cha siku nyingi, lakini kina wanachama wengi 7,122 si haba, ni jeshi kubwa sana na ni mtaji mkubwa sana. Nimewasikia viongozi wa chama hapa wanadokeza dokeza maneno, lakini hawa ambao wameshafanya usajili mpaka sasa 1,800 na wenyewe ni idadi nzuri sana kwa kata. Waheshimiwa viongozi, OCD umesema Kibaha bila uhalifu inawezekana, na mimi nakubali kwa sababu kwenye kata hizo 14 kila kata ina mkaguzi wa polisi mwenye cheo kuanzia nyota 1 mpaka nyota 2. Sasa kwenye kata hiyo kuna afisa mtendaji, kwenye kata hiyo kuna mheshimiwa diwani, kwenye kata hiyo kuna viongozi wa chama, kwenye kata hiyo kuna viongozi wa chama wapiki, kila kata na viongozi wengine. Sasa viongozi hawa wote wakiungana wakawa na networking moja, ni rahisi sana kupeana taarifa za kuifanya Kongowe iwe salama. Nitakuwa na mambo machache sana ya kuelezea faida za kuwa rasmi. Ukiwa dereva unaanza na mafunzo, na mmeyasema hapa kwenye risala. Mwakilishi wa RTO yupo hapa na uzuri yuko kwenye dawati ya utoaji leseni bila shaka. Sasa ukishakuwa na mafunzo unategemea kupata nini? Unategemea kupata leseni. Ukiwa na leseni na ukawa barabarani, wewe ni sawa na mwanaume aliyeoa na akafunga ndoa rasmi. Mwanaume aliyeoa na hajafunga ndoa anazini au anabaka. Kwa hiyo ukiingia barabarani ukiwa huna leseni, huna tofauti na mtu huyo. Kwa hiyo wewe ni mhalifu barabarani. Yaani kabla hujafanya kosa la usalama barabarani, kitendo tu cha wewe kuwa barabarani, wewe ni mhalifu barabarani, umeingilia barabara bila ridhaa yake. Kwa hiyo kimsingi ninaposema utakuwa umeingilia barabara bila ridhaa yake kwa sababu huna leseni, ninataka sasa ukafanye mafunzo upate leseni. Lakini pia nimesikia ombi lenu la kuifanya leseni itoke kwenye 70,000 kwenda kiwango kingine cha chini. Kama mliweza kupunguziwa faini kutoka 30,000 mpaka 10,000, mimi ni waahidi kila jambo huwa lina hatua. Jumatatu au siku ya leo nitaongea na meneja wa TRA ili waanze kulichokoza jambo hilo liingie kwenye sheria. Tumeongelea faida ya kurasimisha, tumeongelea mafunzo, tumeongelea leseni. Kuna jambo jingine nitawaambia, vyombo vyenu vya pikipiki viwe na bima.
Ukishakuwa na leseni, ukishakuwa na chombo kina bima, wewe unaweza kwenda mahakamani pale unapokuwa umepata changamoto kifua mbele, kwa sababu kwanza ulikuwa barabarani ilivyo halali, lakini pikipiki yako ina bima, inao uwezo wa kukulipa wewe na pia ina uwezo wa kumlipa mtu mwingine ambaye umefanya naye nini ajali. Sijui mpaka hapo tunaelewana. Kwa hiyo tabia ya kutelekeza chombo na kukimbia haitakuwepo. Unakuja na umakini wa udereva wa kujihami mnapokuwa barabarani. Sasa udereva wa kujihami ni pamoja na hivyo viakisi mwendo, viakisi mwanga, reflectors. Kwa sababu hizo reflectors zitamfanya mtu mwingine akuone wewe mapema, zitakufanya madereva wa magari wakuone wewe mapema na hivyo kuchukua tahadhari dhidi yako. Lakini jingine kwenye elimu hii, wewe utakuwa umeshapata elimu ile ambayo inasema udereva wa kujihami, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya ajali madereva wenyewe wa magari, haya magari ya makubwa, yaani dereva anakuta dereva mwingine amefanya kosa, ameingia kwenye saiti yake, anao uwezo wa kumkwepa yule dereva akawa salama, na huyu dereva ambaye ni mhalifu akaendelea, anapambana naye, wanagonganisha vichwa, mwisho wa siku wote wanaumia. Sasa hiyo ni akili au ni matope? Sijui mnanielewa vizuri. Nadhani hayo ni matope, na huyu ni dereva ambaye hakujifunza udereva wa kujihami. Kuna mwendesha pikipiki anakuta kuna gari halitaki kumwachia njia, na yeye anaendelea kushindana kwamba yupo kwenye saiti yake. Hapana, tutaendelea kuwaelimisha madereva, lakini tutaendelea kuwaelimisha ninyi kwamba ukiona yupo dereva mpuuzi wa aina hiyo, mkwepe ili uwe salama na yeye aendelee kuwa salama. Mmeongelea swala la madereva kuwadharau uendesha pikipiki, hususan madereva wa mabasi. Nani Wafula na Abbas, mweke programu hiyo kwenye yale mafunzo ya madereva wa mabasi. Kila mnapoingia mtoe elimu hiyo. Na lakini si hivyo tu, muongeze ukamataji wa makosa ya kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, kwa sababu hapo ndipo wanapokwenda kuwavamia hawa madereva wa pikipiki. Anakuta pikipiki inakuja mbele yake, yeye anaendelea kuchochea gari lake kwa sababu anaona kile ni chombo kidogo na yeye ana gari liko kubwa, anaona kwamba yeye atakuwa salama kuliko mwenzake. Sasa tutoe elimu, lakini tuendelee kukamata madereva hawa wa magari wanao overtake bila kuchukua tahadhari. Lakini ndugu zangu, nilikuwa naongelea usalama wenu mnapokuwa barabarani. Kofia ngumu haihitaji wewe kuivaa kwa kumwogopa polisi. Vaa kofia ngumu kwa ajili ya usalama wako. Tumeshuhudia watu wengi wakikabidhi vichwa kwenye lami, mahali ambapo asingepata madhara makubwa anapata madhara makubwa. Lakini kumbe ungekuwa na kofia ngumu, basi kofia ingeanza kusagika kwenye lami na baadaye maungo mengine ya mwili. Na tufahamu wazi, bodi ya pikipiki ni mwili, si ndio? Bodi ya pikipiki ni mwili wako mwenyewe. Kwa hiyo mwili ndio unaanza kuonana na ardhi kabla ya chombo. Kwa hiyo tuvae helmet ili ziweze kutusaidia katika hali hii. Kitu kingine ambacho siku ya leo napenda niongee na ninyi ndugu zangu bodaboda, kunapokuwa kumetokea ajali ya magari kugonga mtu, wapo bodaboda wasio na uelewa, wasio na ueledi, nafikiri na hata maadili, wanakwenda kumpiga yule dereva, wanakwenda kulipiga mawe gari lililofanya ajali. Kumbuka yule ni dereva kama wewe. Kumbuka yale mawe yangekuwa yanaelekea kwako, na kumbuka ile ni ajali. Alafu kuna sheria ya namna ya kumhudumia huyu mtu aliyeumia kwenye ajali ile. Tusichukue sheria mkononi za kuwashambulia madereva wenzetu wanapokuwa wamefanya ajali. Sijui mmenielewa vizuri hapo. Tafadhali sana, tafadhali sana, na msipofanya hivyo mnaonekana ni madereva mliostaarabika. Nyingine ambayo nimependa niseme nikiwa najaribu pia kujibu risala yenu, nimesikia hapa pia kwamba mna kodi nyingi. Sijajua ni kodi za aina gani, kwa sababu mimi napenda mara nyingi kufanya mambo haya kwa vitendo. Mwenyekiti utaniambia baadaye, utaniorodheshea zile kodi ili na sisi hata tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye vikao vyetu tuweze kumwambia lalamiko la wananchi hao. Lakini na imani viongozi hao wa chama wana nafasi pia ya kuongea kwenye forum yao ya chama. Hata hili punguzo la kutoka 30,000 fine lilitoka kwenye vuguvugu hizi likaenda kushuka mpaka kufikia shilingi ngapi? 10,000. Kwa hiyo hata hili jambo ambalo mnaliongea kwamba kodi zinakuwa kubwa, nina imani kwamba zitakuja kupungua. Kwa hiyo sasa kumeongelewa pia swala la wizi wa pikipiki. Ndugu zangu bodaboda wa Kongowe, ni kweli ni jambo ambalo linatia huzuni, na pengine hata sisi polisi tunapata shida kubwa tunapomkuta kijana aliondoka nyumbani alafu ametekwa na watu, alafu amechukua pikipiki kwa ya shilingi milioni 2 na kupoteza uhai wa mtu. Ni wasii kitu kimoja, kwa kuwa mmeshasajiliwa na kwa kuwa mnakuwa kwenye vituo maarufu kama vijiwe, akitokea abiria anadai umpeleke mahali fulani na akawa hafahamiki, abiria huyo kabla ya kuondoka wafanye wenzako waliobaki pale kijiweni wamfahamu, na kumfahamu ikiwa ni pamoja na kumtaka awaonyeshe kitambulisho chake, hususani kadi ya NIDA. Akiwaonyesha ule utambulisho, ninyi mliobaki kwenye kile kijiwe mnakipiga picha na simu zenu, mnamwambia sasa, wewe mwenzetu mpeleke huyu bwana salama. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo watashtuka kwenye vijiwe vyenu, wakishakuta ninyi wajanja wajanja wa aina hiyo hawatakuja tena. Lakini swala jingine, kuna baadhi ya pikipiki zimekuwa zinafungwa ving'amuzi. Vile ving'amuzi sio gharama kubwa, fungeni. Vimekuwa vikisaidia sana, na hasa pale taarifa zinapokuwa zimetolewa kwa wakati. Kwa hiyo mambo hayo mawili ni waombeni, acha kuwa na tamaa ya kupata hela nyingi kwa sababu umeshatajiwa kwamba kutoka hapa mpaka Mlandizi ukalipa 10,000 au 20,000 ukaona ni nyingi. Rafiki yangu, hizo si fedha. Huyo ni mtu anakwenda kukunyang'anya pikipiki yako. Kitu kingine ambacho kinaweza pia kikawasaidia, unapokuwa unaendesha pikipiki yako na akakwambia niache hapa mahali ambapo wewe unaona pana mashaka ya usalama wako, ongeza mwendo kwenye pikipiki yako mpaka ufike sehemu ambayo ina usalama. Akwambia niache hapa na ni usiku, ujue mahala pale ndipo walipo wenzake wa kusaidiana naye katika uhalifu huo. Wewe cha kufanya ni kuongeza mwendo, ongeza mwendo mpaka mahala ambapo utakuta pako salama, mwambie sasa nakuacha hapa, na asikulazimishe tena kumrudisha lile eneo, na ni bora ukose hela yake lakini uwe salama. Nafikiri mnanielewa vizuri ndugu zangu. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo ambalo vita, wazee wanasema vita ni nini? Vita ni vita. Yaani huyo ameamua kupambana na wewe, na wewe pambana na yeye, kazie macho. Jambo jingine ambalo mimi nafikiri OCD amelisema sema hapa kwamba wilaya ya Kibaha ni shwari. Ninyi ni mashahidi. Na mimi niseme sio Kibaha tu. Ndugu zangu mkoa wa Pwani, viongozi wa chama, viongozi wa serikali mliopo, ndugu zangu wajasiriamali, mabodaboda, nataka niwaambie mkoa wa Pwani ni shwari.
Ni salama. Na usalama huu, na ninyi mnaona jitihada fulani fulani zikifanyika. Sisi tunapokutana na mtu ambaye ni mhalifu, yani tunamkazia macho kweli kweli. Yani tunamkazia macho kweli kweli. Hatujawahi kuwa na huruma na mhalifu. Hatujawahi kuwa na mhari. Si Kibaha tu, ni pwani yote kwa ujumla. Tulikuwa na wizi wa mifugo, sasa hivi tumeupunguza kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa siku za nyuma tunaingia kwenye top 10, yani pwani inaingia kwenye top 10 kwa nchi nzima. Sasa hivi hatujawahi kung'aa tena, tulishahama kabisa huko. Yani hatupo tena kwenye mambo ya ovyo ovyo kama hayo. Yamebakiwa tu tukio moja unaweza ukalisikia baada ya mwezi, baada ya miezi miwili. Hata hao jamaa zangu waandishi wa habari walikuwa kila siku wanashinda pale ofisini kwangu kupata matukio. Sasa hivi matukio walionayo ni haya ya kupeana elimu.